Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ripoti mpya yaonyesha COVID-19 imekwangua vipato kwa familia zenye watoto. Huko Malikpur, Bangladesh, wanawake ni nadra kuonekana wakiendesha gari, lakini IFAD imefanya jambo. Na leo mashinani tunasikia shaka na shuku ya Umoja wa Mataifa kuhusu huduma za afya nchini Ukraine. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 10 mwezi Machi mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na sasa karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Tangu kuanza kwa janga la ugonjwa wa corona au COVID-19 mwaka 2022, kaya mbili kati ya tatu duniani kote zenye watoto zimepoteza vipato, imesema ripoti iliyochapishwa leo na Benki ya Dunia na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF. Taarifa kamili inasomwa na Assumpta Massoi.
My name is Sibongile Matume. I live
Ni Sibongile Matume huyo, mkazi wa bustani ya Freedom jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini, akijitambulisha katika video ya UNICEF. COVID-19 imemwondosha kazini na sasa hana ujira. Amefika katika kituo cha kupokea fedha za kujikimu yeye na watoto wake. Sibongile na familia yake ni miongoni mwa familia mbili kati ya tatu ambazo ripoti iliyozinduliwa leo inasema kuwa zimepoteza njia ya kujipatia kipato. Ikipatiwa jina madhara ya COVID-19 katika ustawi wa kaya zenye watoto, ripoti inawasilisha takwimu za utafiti kutoka nchi 35 ikisema kaya zenye watoto watatu au zaidi zilikuwa katika nafasi ya kupoteza kabisa kipato au zina uwezo wa robo tatu zaidi kupata upungufu wa kipato, kiwango ambacho ni cha juu ikilinganishwa na kaya zenye mtoto mmoja au wawili. Ripoti imesema pia kupotea kwa kipato kumesababisha watu wazima kwenye kaya moja katika kila kaya nne kushinda siku nzima au zaidi bila mlo, huku kaya nyingine zikivuka milo mingine kutokana na ukata. Takribani robo ya watu wazima katika kaya zenye watoto au bila watoto waliacha kufanya kazi wakati COVID-19 ilipoanza. Mkurugenzi wa miradi wa UNICEF Sanjeev Wijesekera anasema kwa hali hii ina maana kwamba maendeleo kidogo yaliyofikiwa duniani katika kupunguza umaskini hivi karibuni yako hatarini kufutika. Familia zimepata hasara kwa kiwango kikubwa. Familia haziwezi kumudu kununua chakula au huduma muhimu za afya, haziwezi pia kumudu makazi. Ni taswira ya kusikitisha, na kaya masikini zinasukumwa zaidi katika lindi la ufukara. Carolina Sanchez Paramo, afisa kutoka Benki ya Dunia, anasema kuvurugwa kwa elimu na huduma za afya kwa watoto kunaweza kukwamisha maendeleo ya rasilimali watu katika viwango vya elimu, afya na ustawi wa watu ambavyo ni muhimu kwa wao kuwa washiriki bora kwenye maendeleo ya mataifa yao. Hali hiyo, amesema, inaweza kuongeza ukosefu wa usawa katika vizazi vijavyo na kwamba watoto hawatakuwa na uwezo wa kuwa bora zaidi kuliko wazazi au bibi na babu zao. UNICEF na Benki ya Dunia zinasihi upanuzi wa haraka wa mifumo ya hifadhi ya jamii kwa watoto na familia zao. Msaada huo hujumuisha upatiaji wa familia fedha taslimu na kuweka mpango wa huduma za maslahi ya watoto kuwa kwa kila mtu ili kusaidia familia kujinasua wakati wa
Watoto 11 wameachiliwa kutoka jeshini kwenye makundi mbalimbali yenye silaha katika miji ya Maridi jimboni Equatoria Magharibi nchini Sudani Kusini kwa msaada mkubwa wa mpango wa Umoja wa Mataifa nchini humo UNMISS. John Kibego anafafanua zaidi.
Katika eneo la Maridi, watoto hao 11 wakiwa wamevalia sare ya fulana na kofia nyekundu walizopatiwa na UNMISS wameketi baada ya kuachiwa huru na makundi ya wapiganaji na kukabidhiwa kwa jeshi la Sudani Kusini na UNMISS, tayari kuenda kuanza maisha mapya uraiani. Meja Jenerali Duech Garang ni kamanda wa kikosi cha jeshi la ulinzi na usalama wa Sudani Kusini, anasema.
We are committed with release of the children within the army.
Tumedhamiria kuachilia watoto wote ambao wako jeshini.
We don't have any problem. We agree with all what has been said by the UNMISS.
Hatuna shida na swala hilo. Tunakubaliana na yote yaliyosemwa na mpango wa UNMISS Sudan Kusini, hivyo tunakubaliana na swala la haki za mtoto.
So we agree with the right of the child. So we agree with the right of the child.
Maelfu ya wavulana na wasichana bado wanajumuishwa na vikosi vya kijeshi au makundi yenye silaha nchini humo, wengine kwa shinikizo na wengine kwa hiari yao. UNMISS inasema sasa mchakato unaanza wa kuandikisha kwa ajili ya kuwajumuisha watoto hawa Walioachiwa wiki hii katika maisha ya kawaida kwenye jamii ambako watasaidiwa kurejea shuleni na kujifunza mbinu za kuweza kujiingizia kipato ili kujikimu kimaisha. Mkurugenzi wa kundi la watu wenye mahitaji maalum katika mchakato wa upokonyaji silaha na jumuishwaji kwenye jamii ya wapiganaji wa zamani, Nelson Modi Joseph, anasema
Our children that are young.
watoto wetu ambao ni wadogo bado wana fursa mustakabali bora, nasi tumejizatiti kuhakikisha wanapata haki yao ya elimu, afya na haki zote kama raia wa Sudani Kusini. Akiunga mkono hilo, afisa programu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini humo, Clement Mbiko, amesema hofu yao kubwa ni mustakabali wa watoto, akisisitiza kuwa
It's our collective responsibility to take care of children that have been associated with armed forces or groups.
Ni wajibu wetu kuhudumia watoto ambao wameshiriki katika vikosi au makundi yenye silaha, na sasa tunajua kwamba watakuwa na mustakabali bora.
So at this occasion, we know that these children have a great future.
Wanahitaji kukua na kuwa watu wazima wanaowajibika.
They have to grow up and be responsible adults.
Naye mkuu wa kitengo cha UNMISS cha ulinzi wa watoto amesema hatua hii iliyochukuliwa na pande husika kuwasaidia watoto, sasa Sudani Kusini imepiga hatua ya kutoka kundi A kwenda B la nchi ambazo zilizochukua hatua za kuboresha kuwalinda watoto.
Na punde ni mashinani, ambapo shirika la Umoja Mataifa la afya duniani WHO limezungumzia hali ya huduma za afya nchini Ukraine wakati huu mashambulizi yakiendelea. Baki nami tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika huko kote duniani, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Nchini Bangladeshi, katika eneo la kaskazini mwa nchi, katika mji wa Molkpur, mradi uliofadhiliwa na mfuko wa kimataifa wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD kwa kushirikiana na serikali ya nchi hiyo umeanza kuzaa matunda kwa wanawake wa umri mdogo ambao wamepata mafunzo ya udereva. Flora Nducha ameifuatilia taarifa hiyo kwa kina.
Katikati ya pilikapilika za mji wa Molkburi, Bangladeshi, Babli Akteri, mwanamke kijana akiwa amevalia ushungi wake maridadi, anatembea kuelekea kwenye gari dogo lililoegeshwa pembeni ya barabara. Si kwamba yeye ni abiria, la hasha. Yeye hasa ndiye dereva gari hili la biashara ya kusafirisha watu. Hili ni jambo linaloshangaza wakazi wa eneo hili, sio kwa sababu ya muonekano wake au hilo gari anamoingia, bali kinachoshangaza watu ni kuona mwanamke akiingia kukalia kiti cha dereva. Ni jambo nadra sana, kama anavyoeleza mwenyewe akisema, ndiyo, watu wananikodolea macho. Wakati mwanamke anaendesha gari barabarani, watu hutazama kwa kutoamini, inawezekanaje kuwa mwanamke anaendesha gari? Kundi la wanawake vijana kaskazini mwa Bangladeshi sasa wanaingia katika taaluma inayotawaliwa na wanaume baada ya kupokea masomo ya udereva kwa mara ya kwanza. Babli ni mmoja wa wanawake vijana 40 wasio na ajira ambao ni wa kwanza kupokea masomo ya kuendesha gari kutoka kwa mradi huu unaofadhiliwa na mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD na serikali ya Bangladeshi. Ndaya Beltichika ni mtaalamu wa kijinsia katika IFAD, anafafanua akisema.
So this project is a project that enables villagers to earn income, to diversify their source of income in the context of climate change, because that particular region is very susceptible to severe drought and severe flood.
Kwa hiyo mradi huu ni mradi unawawezesha wanakijiji kujipatia kipato, kupanua vyanzo vyao vya mapato katika mazingira ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu eneo hilo linaathirika sana na ukame na mafuriko makubwa. Kwa hiyo, kwa ujuzi huu watakuwa na fursa ya kujipatia kipato, kuhudumia familia na kisha kulindwa dhidi ya uhitaji wa kuolewa mapema kwa sababu ya ukosefu wa fursa.
So with this, they would have an opportunity to earn income, to provide for their families, and then to be protected from the need to be married early because of a lack of opportunities.
Mradi huu unatarajia kutoa mafunzo kwa wanawake zaidi katika miaka michache ijayo. Pamoja na kutoa ajira, mradi huu unaweza kuleta usawa zaidi katika siku zijazo kwa wanawake katika taaluma nyingine zinazotawaliwa na wanaume.
Na sasa ni mashinani. Dr. Mike Ryan, mkurugenzi mtendaji wa programu za dharura za kiafya WHO, anaeleza hali ya miundombinu ya afya nchini Ukraine Wakati huu ambapo tunaelezwa hospitali ya wazazi huko Mariupol, Ukraine imeshambuliwa kwa bomu.
There are approximately 1,000 health facilities of different size, not all hospitals, but clinics, polyclinics, and various types of healthcare delivery entities,
Kuna takribani zaidi ya majengo 1,000 ya kutoa huduma za afya, na si majengo yote yana hospitali. La hasha, kuna clinic na zahanati na vituo kwa wanawake wajawazito kujifungulia, nayo yako kwenye uwanja wa mapigano au ndani ya kilomita 10 kutoka uwanja wa mapambano.
either on front lines or within 10 kilometers of front lines. So, in effect, the health system is becoming engulfed in this conflict, engulfed in this crisis.
Kwa hiyo mfumo wa utoaji huduma za afya umezingirwa na janga. Tumeshuhudia baadhi ya hospitali zikitelekezwa kwa sababu haziwezi tena kutoa huduma.
We've seen now that some hospitals are being abandoned by the authorities because they simply cannot function.
Kuna mpango pia wa kusafirisha vifaa vya hospitali, madaktari na wauguzi ili watoe huduma kwenye watu.
And there's an attempt to move hospital equipment and move doctors and nurses around.
Bila shaka Urusi itasikia wito huo wa kusitisha mapigano ili huduma za afya ziweze kurejea. Nami basi kufikia hapo sina la ziada hadi kesho, lakini unaweza kufuatilia matangazo yetu kupitia katika ukurasa wetu wa YouTube, tafuta Habari za UN, na vile vile katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @HabarizaUN. Na kwa niaba ya wote basi walioshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki, ninakutakia wakati mwema na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.